Kisiondoke midomoni mwake. Hii inamaanisha akiongee, akikiri, akizungumze. Kama kuna mazungumzo Yoshua, neno la Mungu. Kama unataka peana hadithi watoto wako, neno la Mungu. Mahali pengine hata waliambiwa haya maneno yaandikwe hata kwenye mimo ya mlango, kwenye nguzo, kwenye kuta, maneno, yani chora maneno ya Mungu. Watoto wakianza kusoma wasione ABCD, hata kama hizo zitakuweko, vifungu navyo visikose. Lakini sijui kama nyumba zetu tuna vitu kama hivi, eh? Lakini aliambiwa Israeli, kwenye nyumba zenu mujae maneno, wayasome maneno ya Mungu. Yakijaa moyoni yanaponya moyo. Alafu neno lingine anaambiwa ulitafakari hili neno usiku na mchana. Uliwaze hili neno usiku na mchana. Kuna kufikiria na akili, lakini kuna kuwaza na moyo. Ndio maana Daudi anasema mawazo ya moyo yapate kibali. Moyo wa mwanadamu, ili usiwe na ugonjwa wa kufisha, ili usiwe muongo, wahitaji neno. Sijui vifungu vingapi unaweza kukariri bila kusoma. Sijui Biblia lako unalisoma mara ngapi kwa siku, kwa wiki. Eh? Neno la Mungu. Yoshua anaambiwa ili ufaulu, ili ufaulu, hakuna jambo lingine, ni kulijua neno, kuliongea neno, kulitafakari neno. Na Mungu akija leo atarudia hayo hayo kwako wewe na kwangu mimi. Hakuna jambo lingine. Najua wataka kufanikiwa, najua wataka kubarikiwa, najua wataka kuendelea, lakini iko siri, neno. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtajalishiwa. So kile ambacho tunapasa kujua ni kulichukua neno, kuliweka moyoni na kulitafakari usiku na mchana. Mawazo yako yawe neno la Mungu. Neno la Mungu laongeaje wakati kuna mvua? Neno la Mungu laongeaje wakati kuna ukame? Neno la Mungu laongeaje wakati kuna magonjwa? Neno la Mungu laongeaje wakati kuna uzima? Neno la Mungu laongeaje? Ulijue neno, ulitafakari neno, uliongee neno. Haleluya. Mungu anamwambia kinywa chako kikijaa kunena neno na moyo wako ukijaa kutafakari neno, wewe mwenyewe wazifanya njia zako kufanikiwa. Hata hauhitaji kuomba sana, Bwana nibariki, Bwana niinue, Bwana sijui nini. Tubadilishe hayo maombi sasa. Ule muda wa kuomba Bwana nibariki, masaa 3 yawe ya kusoma neno, kulikiri neno. Unanisikia? Tumeomba na Mungu amesikia, lakini anaangalia kuna vipengele tu avikosa. Moyoni mwako akichungulia haoni neno. Na huu moyo ni muongo kuliko vitu vyote. Hata si ajabu hauna neno, kwa maana umejaa uongo. Mungu atusaidie uongo uondoke na ugonjwa wa kufisha uondoke ndani yetu. Tutafanyaje? Tuna replace hivyo vitu na neno la Mungu. Tukiendelea kuweka neno la Mungu, yale ugonjwa wa kufisha nao waondoke. Tukiendelea kuweka neno la Mungu, na ile hali mbaya mbaya, ugonjwa wa kufisha, uongo wa moyo unaondoka. Kupata success. Kwa mfano, ukapata bahati, Mungu akakubariki na pesa, hiyo ni success. Lakini kuprosper, kufanikiwa kwa kutumia hiyo pesa, ukakosa kufanikiwa.
Amen. Kwa mfano, kuna mzee mmoja hapa Likoni alikuwa anaitwa si Makoha, mesahau jina lake. Alikuwa na bahati, alibahatika mara mbili kucheza hii michezo ya pesa pesa hii, karata hizi zinaitwa, ilikuwa ni American sijui what. Na wakati mmoja akapata 100,000. That is success. Amen. Laki hiyo moja anakumbuka, anaweza ikumbuka kwa sababu alinunua cherehani. Alinunua cherehani. Yeye alikuwa fundi wa cherehani. Kanunua kipya na vitu vidogo vidogo. Lakini ile pesa iliyobakia ilimpeleka mpaka mochari. Ile pesa iliyobakia. Maana alikunywa pombe, akaona hii si tamu. Akanywa chang'aa, akanywa mapingasi. Alikunywa mpaka akaanguka wakati wa Christmas. Alikuja okotwa akifikiria amekufa. Mapolisi hawakuangalia vizuri, wakampeleka Makadara mochari. Akachukuliwa, akaangushwa kwenye rojorojo la uchafu wa mochari. Wakati huo ilikuwa mochari ni chafu. Watu wanaoza, kunatoka mchuzi unaenda mpaka huko. Akaangushwa hapo mchuzini paya. Wameokota waliokuwa wameuawa, wamefanya nini? Akaokotwa na yeye akajumlishwa, akawekwa mochari. Saa 12, saa 11 hapo ndio anapigwa pigwa ni kabaridi ka Mombasa, ndio anafufuka sasa. Niko wapi? Fanya hivi chapa. Fanya hivi chapa. Anaita mke, mama fulani, mama fulani, pananuka vibaya. Hajazoea bedroom yake inanuka hivyo. Mochari attendant akashangaa, nimekaa hapa siku zote hakuna kelele huku, mbona kuna mtu anaita mama fulani? Kumbe yeye amepiga nduru. Mochari attendant kufungua mlango hivi, jamaa alichomoka mbio. Mochari attendant vile walivyo wanajifanya roho ngumu, akachomoka mbio pia. Alishikiwa mbali sana. Na baada ya pale kuoshwa na kufanya kila kitu, akamtafuta pasta akakala ye mwenyewe aombewe aokoke. Pesa zote zilikuwa zimepotea, zimeibwa, zile alikuwa amebakisha, anakumbuka cherehani. Kwa sababu kuna success and prosperity. Sasa success and prosperity inasababishwa ni moyo kujaa kutafakari neno la Mungu. Success and prosperity inatokana na kukiri yale unatafakari neno la Mungu. Kwa maana ukitafakari na ukiliongea waumba muujiza wako. Ndio maana usitafakari negative things and speak negative things concerning yourself or concerning others. Wacha usiongee jambo lolote mbaya kinyume chako ama kinyume cha wengine, kwa maana unapoongea unaumba. Kila kitu unachoongea hivi unaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kile kimtokacho mtu huwa kimejaa moyoni. Moyo kijaa baraka, waongea baraka. Moyo kijaa amani, waongea amani. Moyo kijaa positive things, waongea positive things. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe maombi yale ambayo Daudi alisema, sema mawazo ya moyo wangu. Kila mmoja rudia maneno haya, sema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana. So ni muhimu mioyo yetu kuijaza neno la Mungu.
Neno lako nikalificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kwa maana dhambi ni tukio la wazo la moyo. Hauamuki tayari ukafanya dhambi mambo ambayo hujayawaza, si kweli? Haiwi hivyo, haiwi hivyo. Ni dhambi chache sana kama ziko ambazo unaweza fanya bila kuwaza. Pengine tu umevamiwa, sasa uwe unajitetea ujikute umeumiza mtu. Pengine, nasema pengine pia. Lakini dhambi zote zinazotendwa chini ya mbingu huwa ni calculation ya moyo, huwa ni mawazo ya moyo, na mawazo ya moyo yakitake charge, yakipata nafasi, yanasisimua mwili. Eda ukimbie kwa maana umepata wazo la uoga, ama ukabiliane na adui kwa maana umepata wazo la ujasiri, ama utende kitu chengine kwa maana umepata wazo la mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ni jinsi gani kijana anaweza weka njia zake safi, akaona ni kulichukua neno na kulificha moyoni, sikuficha mfukoni, moyoni. Na kanisa la leo lina upungufu wa kuwa na neno la Mungu moyoni. Twaweza jaa wachezaji wa mpira, tunaweza jaa na wachezaji wengine, tunaweza wajua kwa majina na timu zao na walifunga magoli mangapi, lakini neno la Mungu likakosekana moyoni. Tunaweza tibu namna gani moyo? Tuangalie Waefeso, the power of the thoughts. Waefeso 4:22, tusomewe kwa Kiswahili. 22 hadi 25.
Mlifundishwa kuuvua mwenendo wenu wa zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu, ili mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Kwa hiyo kila mmoja wenu avue uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake, kwa maana sisi sote tu viungo vya mwili mmoja.
Naomba urudie tena. That ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful lust. Anasema mukauvue utu ule wa kale. Mwanadamu ambaye hajaokoka ana utu ama mtu wa kale, tabia za zamani, tabia za kwao, tabia za dhambi, tabia zilizojaa uasi, maana hajaokoka. Kuna mfumo fulani wa maisha ambayo ameyazoea, kwa maana amelelewa katika hayo mazingira. Kuna aina fulani ya mambo ambayo anapenda. Kuna wakati mmoja Nilienda kwa relative wake Mama Esther ama Mama Mary hapo juu, alikuwa amefelewa, ni relative wake. Nikaenda ona wazee na wamama wamevaa vibaya vibaya, wana teo wameweka, wamevunja vunja chupa wameweka, wanaimba matusi kabisa, matusi ambayo huwezi kusikia, lakini they are singing very comfortably, very comfortably. Nilienda Ribe High School, nikakutana na vijana wanaotoka sehemu hizo za Chonyi na Giriama, maeneo hayo Kambe. Mtu anajibandika jina tusi na uko very comfortable akiitwa na hilo tusi, jina lake mwenyewe. So form 1 akija, naambiwa maform 1, haya nendeni mkachukue sanduku la mwenzenu. Tunalibeba hadi kama jeneza na tuimbe nyimbo za matusi. Mtu anatukana kabisa na hasikii kuhukumika. Mimi basi nashangaa ni dunia gani hii na imekuja hapa. Maana sijasikia mama ametukana hivyo, sijasikia baba ametukana hivyo, hata majirani pia sijasikia ametukana. Yaani kule waambiwa uimbe ucheze, kasema wataniua hao, maana sitaimba mtoto wa kaka. They are comfortable, maana wamekulia matusini. Hawezi chukua kijana amekulia Mangweni na mwingine amekulia kanisani wakaongea lugha za kufanana. Kuna mmoja ana utu wa kale ambao anapasa kuuvua. Tunapomjia Yesu Kristo, kuna utu wa kale ambao umeshikamana nasi, ambao unapasa kuvuliwa, na ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe nikubali kuvua utu wa kale. Haleluya! Anasema muvue ule utu wa kale, yale mazungumzo ya kale ambayo translation ya conversation ni life. Maana ya hii neno conversation, translation yake ama tafasiri yake ni life. Mazungumzo yanaumba maisha, kwa maana kile mtu anachokiri ndicho anapata, kile mtu anaongea ndicho anakuwa, kwa maana anaongea kutokana na hazina ya mawazo ya moyo wake. Ndiyo maana unapaswa kuwa mwangalifu ni mawazo gani ya moyo unayaakomodate, unayaweka moyoni. Haiwezekani moyo huo umejaa uasherati, mawazo ya maasherati, kwa maana unaangalia zile pornographic pictures and video, alafu eti uwe na morals. Haiwezekani. Vijana mliona hizi simu, jichungeni sana. Wengine wanaharibika kitabia kwa kuangalia. Ukiangalia unaanza kuwaza, ukiwaza unakuwa kama unavyowaza. Haiwezekani. Ndugu aliyeokoka, mtu aliyeokoka kabisa, ndugu, basi uongee na dada mazungumzo mpaka mwisho mbebe msongoe, acha kubeba ya sijaje kubeba ndugu, haiwezekani. Yuko corrupt kwa sababu yalianza kwa moyoni. Akamwangalia yule dada akaona huyu naweza kumbeba. Wambeba ili usikie nini? Kama huna pepo pepo mweusi. Halo? Tunakosa morals sisi vijana because mioyo yetu haiko safi. Hata unapopeana airtime kwa huyo dada, haupeani kwa roho safi, wapeana with bad thoughts. Na usifikirie utaipunguzia upako kwa kunyamaza kutosema amen.
Aliyotoka la kuokoka abebe dada, na si kwa maana anaokoa maisha, ni mgonjwa. Hiyo tunaweza elewa. Mazungumzo naweza kubeba na msana anacheza, naweza kubeba basi freedom abebwe. Subutu, usije umebebwa subutu, subutu. Ukosa adabu. Moyo ukiwa na jiroho chafu ni ugonjwa wa kufisha, unaanza kukosa adabu. SMS zako za kukosa adabu, vitu unavyotaka ni vya kukosa adabu, maana moyo ni mdanganyifu, na unaweza kuwa unaishi katika udanganyifu wa shetani right now, maana moyo umekosa kuliweka neno. Mwenzako Daudi alisema, nalichukua hili neno la Mungu nilifiche moyoni ili nisimtende Mungu dhambi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Uvueni utu ule wa kale ambao una mazungumzo ya kale ya mtu wa kale ama maisha ya mtu wa kale, which is corrupt according to the deceitfulness, a deceitful lust. Anasema uko corrupt, eh? Kwa sababu ya uongo, tamaa za uongo. Tukisha mvua yule mtu wa kale ambaye ana tamaa za uongo, ambaye ni corrupt, ambaye ana maisha mabaya, anasema and be renewed in the spirit of your mind, na mukabadilishwe katika nia yenu, mukafanywe upya katika nia zenu. Ni kitu gani kitatufanya upya? Ni neno la Mungu likitawala maisha yetu, linabadilisha mawazo ya mioyo yetu. Sasa tunawaza vile Mungu anataka tuwaze, na tukiwaza kile Mungu anataka tuwaze, mdomo utaongea nawe utakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapasa kujiwazie mema. Hata kama unaona kushindwa, usiwaze kushindwa, usikiri kushindwa, usikubaliane na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kubaliana na neno la Mungu, likiri neno la Mungu, likubali neno la Mungu, nawe utauona wokovu wa Bwana. Sema amen. Kidogo nigusie the effects of the thoughts of the heart of man.